Bado harakati za kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya kuinadi ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2021 zinaendelea. Shabaha kuu ni moja tu, nia na malengo ya kuendelea kuishikilia dola. Kupitia mikutano hii, ama hakika kwa wananchi imekuwa ni fursa pekee ya kupokea na kulinganisha sera zilizothibiti utekelezaji kwa vipindi vilivyopita. Hapa ni viwanja vya Mwandoya, kata Mwandoya, wilaya Meatu, mkoani Simiyu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, shughuli za kukinadi Chama cha Mapinduzi zinamfikisha hapa kunena na wanajimbo la Kisesa. Kubwa zaidi, anadhani ni muhimu wananchi kutumia fursa hii kujitokeza kupiga kura, walau kupata viongozi wachapakazi na watakaoleta maendeleo kwa taifa.
Msifanye mzaha wote nyie, mpaka vyama vya marafiki, mnayo haki ya kidemokrasia kabisa ya kwenda kupiga kura kumchagua kiongozi. Tafadhali msifanye mzaha, chagua kiongozi wa nchi, chagua kiongozi anayekuwakilisha vizuri.
Mpaka sasa kwa serikali hii lipo wanalojivunia. Hii ni kutokana na kukamilisha kwa dhati ilani iliyopita, kufanikiwa utekelezaji wa miradi kadha wa kadha, lakini pia kujidhatiti kuboresha sekta ya mifugo.
Kati ya maeneo ambayo sasa wafugaji tumewatendea haki ni kwenye mifugo na mipango yake. Ilani iliagiza wafugaji waratibiwe, wahudumiwe, changamoto zao zitatuliwe. Rais alichofanya, alivunja wizara ilikuwa inaitwa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Kilimo kaiacha peke yake na uvuvi kaiacha peke yake, ili Wizara ya Uvuvi iwafikie wavuvi popote walipo. Na alipokuwa anatafuta waziri hakufanya kosa, kazunguka nchi nzima, katua Kisesa Mwandoya, kamchukua mtoto wenu mliyemzaa wenyewe na kumsomesha, ndiye waziri wa mifugo. Na toka ameingia madarakani, wizara imeanza, amefanya kazi mzuri sana. Sasa hivi migogoro ya wafugaji na wakulima imepungua kwa kiasi kikubwa, migogoro ya wafugaji na hifadhi imepungua kwa kiasi kikubwa, ipo michache michache, lakini waziri wetu yuko timamu na atashughulikia na ataimaliza. Hapa nakuja kumwombea kura ili amalize matatizo ya wafugaji.
Kiongozi huyu anabainisha wazi na kuwahakikishia wananchi ilani mpya inajibu maswali yaliyosalia, kwa maana imegusa kila nyanja.
Tumeshajenga miradi mikubwa 1436 na kazi hiyo inaendelea ya kuhakikisha tunajenga miradi, tunapeleka maji vijijini. Pale Bariadi kuna mradi mkubwa tumeutoa kule Busega kule Ziwa Victoria, tunaleta Bariadi. Tukishaona maji yanatosha, tutashusha huko kwenda mpaka Meatu kupitia hapa Kisesa Mwandoya.
Aidha, mgombea ubunge jimbo la Kisesa Luhaga Mpina anasema kipindi kijacho kimeishi utekelezaji uliotukuka endapo CCM itachaguliwa, na hivyo kuwataka wananchi kuwa makini na sera za wagombea wengine.
Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli anawagombea kwa maana ya wapinzani wenzake ambao ni wagombea hewa. Huwezi ukawa na wagombea hawana ilani, hawana mtizamo, hawana tafiti zozote. Wengine wanasema kazi na bata. Unaenda kula bata kwa gharama ya nani? Mwingine anazungumza anasema yeye akichaguliwa ataruhusu watu waende wakafanye uvuvi haramu, wavue samaki wote, waishe leo leo hii, Watanzania hawa wakose samaki, waanze kuagiza samaki kutoka nje ya nchi, na wengine wanaozaliwa leo hawatapata samaki. Yule kweli ni mgombea?
Mjumbe wa kamati kuu ya CCM Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yupo ziara ya kutembelea mikoa kadhaa, ikiwa ni hatua ya kuuza sera za Chama cha Mapinduzi na baadaye ikiweza kupata ridhaa kwa mara nyingine ya kuwatumikia wananchi. Sudi Shaban, Star TV, Simiyu.